Ole wenye kiburi na walevi wa Efraimu, na uwala uzuri la fahari linanyauka lilo kichwani na ubondeni linalositawi hao walioshindwa na divai milele. Ole wenye kiburi na walevi wa Efraimu, na uwala uzuri la fahari linanyauka lilo kichwani na ubondeni linalositawi hao walioshindwa na divai milele. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu amesema hivi, tazama, naweka jiwe Sayuni liwe ni msingi kwenu, jiwe lililojaribiwa la pembeni lenye thamani. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu amesema hivi, tazama, naweka jiwe Sayuni liwe ni msingi kwenu, jiwe lililojaribiwa la pembeni lenye thamani. Kisha Bwana anena, nitafanya hukumu iwe kanuni na haki, ndiyo timazi kuwa ya mawe, neno la uongo lenye dharau yatapakarishwa mahali pa kujisitiri milele. Kisha Bwana anena, nitafanya hukumu iwe kanuni na haki, ndiyo timazi kuwa ya mawe, neno la uongo lenye dharau yatapakarishwa mahali pa kujisitiri milele. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu amesema hivi, tazama, naweka jiwe Sayuni liwe ni msingi kwenu, jiwe lililojaribiwa la pembeni lenye thamani. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu amesema hivi, tazama, naweka jiwe Sayuni liwe ni msingi kwenu, jiwe lililojaribiwa la pembeni lenye thamani. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu amesema hivi, tazama, naweka jiwe Sayuni liwe ni msingi kwenu, jiwe lililojaribiwa la pembeni lenye thamani. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu amesema hivi, tazama, naweka jiwe Sayuni liwe ni msingi kwenu, jiwe lililojaribiwa la pembeni lenye thamani. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu amesema hivi, tazama, naweka jiwe Sayuni liwe ni msingi kwenu, jiwe lililojaribiwa la pembeni lenye thamani.